Salama watu ya kule TikTok na Facebook na basi hata wale wako ng'ambo kule, nawasalimu wote kwa sababu ya kwamba nawapenda. Nakuja kuwaonyesha mahali ambapo ama kile anafanya hapa. Ndipo nilikwambia nitajenga TV station ya television itakuwa hapa juu, station itakuwa hapa juu ya best TV in Africa. Na sasa ni fence tunaweka chuma, si unaona hizi ni chuma, na nimejenga yote, sijabakisha hata parking. Kwa hivyo na hope ya kwamba nitanunua kiwanja ingine, ni lazima hapo utaingilia kati. Sasa nilikuwa nataka nikuonyeshe mahali nimefika, ili tukwambia mambo ya chuma uone kile ambacho nafanya. Unaona nimefunga chuma ngapi? Sita, chuma sita kwa kona moja, sababu inaweza enda juu. Kwa hivyo ya kwamba hiyo fence itafika hapo, kanisa ni huku ndani. Basi ya kwamba tunahitaji uone mitaro vile tumekoroga, hizi ni chuma, na I hope utabarikiwa kwa vile ambavyo tunafanya. Kwa hivyo nikiitisha chuma, nikwambia mjengo nitajenga na itasimama kwa uwezo wa Mungu. Nafikiri unaona tunahitaji chuma mingi ya kwamba ikienda juu isilete shida. Zunguka tu waonyeshe tu baka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utaona hiyo zote zinahitajika chuma kwenda huko. Sasa hii ni fence pande moja, sasa hizi kinatakiwa zikunjwe kesho, mera mpaka mwisho. Kwa hivyo ya kwamba wewe ambaye uko mbali na ungetaka kuchangia habari ya chuma, kesho tunahitaji chuma mingi, na Mungu wa uzima atawabariki. Hii ni choo, hii ni choo, naona tumezingira. Basi kwa hivyo unaona mafundi watu ya kanisa wamekuja kuona. Sina mambo mengi, kile ambacho ningekuomba ni pesa, pesa ya kulipa watendakazi, pesa ya kununua chuma, sababu unaona haitoshi, unahitaji zingine kesho, hii ya kwamba yote izingirwe. Kwa hivyo ya kwamba alika mtu, marafiki zangu wale wa K-Road, kina wakili wote na waalika, kina Alex, asante sana, kule akina Muthoni Norway, Wango USA, wale wako kule Japan, wale wako China, wale wako Uturuki. Kwa hivyo changieni, mlete chuma ili ya kwamba tujenge TV na I hope nitanunua kiwanja zingine hapa ili ya kwamba niweze kuweka parking. Hatuwezi toshea hapa, na Mungu wa uzima atawabariki. Basi nimetoka Deliverance, ndiposa unasikia nikiongea nimekuwa kanisani saa hii. Mungu wa uzima awabariki na awainue.